Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Jinsi ya Kurudisha Thamani Yako.
Amen.
Ni maombi ya dakika chache ambayo tunayo, yanapatikana kwenye Maombolezo ile sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Yes.
Soma pale.
Yes. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa,
Yamesema jinsi dhahabu
jinsi dhahabu
ilivyoacha
ilivyoacha kung'aa,
kung'aa. Endelea.
na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika
Na ile dhahabu ambayo iliyo safi ilivyo
badilika.
ai, hatari sana.
Yes. Amen.
Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa.
Amina.
Kuna watu wameitwa na Mungu kama dhahabu, lakini sasa wameacha kung'aa.
Amen. Amina.
Funuo sura ile ya 3 na mstari wa 18.
Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri,
upate kuwa tajiri,
na mavazi meupe upate kuvaa,
na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya wako isionekane,
aibu ya uchi wako isionekane,
na dawa ya macho ya kujipaka
na dawa ya macho ya kujipaka upate kuona.
upate kuona.
Kumbe sema amen, ubarikiwe sana. Tunapotoa sadaka zetu mbele za Mungu, tunanunua dhahabu isiyoonekana kwa macho.
Amen. Amina.
Yeye anatupa ushauri kwamba nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu inayong'aa.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Dhahabu hii ni nini?
Yes.
Ni heshima.
Amen.
Dhahabu hii ni nini? Ni thamani.
Ndio. Thamani.
Maombolezo analalamika, dhahabu imeacha kung'aa, ndio maana hainunuliwi, ndio maana hailipwi, ndio maana haikubaliki.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Leo Mungu akurudishie mng'ao kama dhahabu katika jina.
Napokea.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 11.
Amen.
Wakati Kristo alipozaliwa, walimpelekea dhahabu kuonesha thamani.
Yes. Amen. Amina.
Ni zaidi ya watoto wote waliwahi kuzaliwa duniani.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ndio maana tunaimba wa thamani. Walimletea dhahabu kuonesha thamani yake haitashuka.
Amen. Amina.
Kama vile soko la dhahabu safi lisivyoporomoka, ndivyo thamani ya Mungu wetu haiwezi kushuka.
Ndio. Amen.
Wafalme wakampelekea dhahabu ikiwa ina unabii ndani yake kwamba atakuwa sokoni miaka yote, biashara yake haiwezi kushuka.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana walimuuza kwa vipande 30 vya fedha, havikumtosha.
Yes. Amen. Amina.
Petro akachukua vipande 30 vya fedha, akaununua mwili wa Kristo, akauza kwa Masadukayo na Mafarisayo na Wayahudi wenye moyo mgumu juu wamuue.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Biashara ikafanyika.
Amina.
Biblia inasema ile pesa ndio alipoipokea hukumu ikamwingia,
Ndio.
kwa sababu dhahabu inayopatikana migodini haiongei, lakini dhahabu inayopatikana kwa Mungu inaongea.
Amina. Ndio. Amina.
Akasema nalifanya makosa, Kuisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Amen.
Mungu aigeuze damu yako iwe na thamani zaidi ya dhahabu kuanzia sasa.
Amen.
Watu wengi wanashangaa kwa nini waganga wanapotaka kukupa utajiri, wanakuambia mtoe baba yako sadaka au mtoe mama yako.
Amina. Amen. Yes.
Mchawi hatoi sadaka au kafara isiyokuwa na thamani.
Amen.
Thamani ya sadaka yako inategemea na aina ya mtu unayemtoa.
Amen.
Baba yako, mama yako, mume au mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza, wa kike au wa kiume.
Yes. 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 Amina. Amina.
Wachawi hawezi kuitika kwa sababu huo ndio ukurasa wao. Ukiambiwa umtoe baba yako, ile thamani, mtu aliyekubeba, aliyekuzaa, umtoe mama yako aliyekubeba miezi 9 na kukulea, umtoe baba yako ambaye umetoka kwenye viuno vyake, yani bila yeye usingekuwepo.
Amen. Yes.
Thamani yake ni kubwa mno. Kwa shetani akikudai ile damu, anachotafuta ni ile thamani ya hiyo sadaka.
Amina. Amen.
Thamani ya baba ni tofauti na thamani ya mjomba.
Amen.
Thamani ya baba ni tofauti na thamani ya jirani.
Amina.
Thamani ya baba ni tofauti na thamani ya ndugu.
Amen.
Thamani ya mtoto wako wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, wa kike au wa kiume, ndio ni kubwa kuliko thamani ya mtoto wa pili au wa tatu.
Thamani Ni kweli kabisa.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Sasa ni Mungu ndiye aliyeweka hizo viwango.
Amen.
Kwa hiyo anaposema mheshimu baba yako na mama yako, manake thamani walionayo kwenye maisha yako.
Yes. Amina.
Heshima yao inatokana na bondi walioweka kwako.
Amen. Amen.
Damu yao, uzazi wao, ndio thamani yao.
Amina. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Kwa hiyo usifikiri kumdai Isaka ilikuwa ni kitu kidogo.
Amen.
Thamani ya Isaka kwa Ibrahim ilikuwa ni kubwa sana.
Yes. Amen.
Na nisikilize nikueleze kitu kikusaidie.
Amen.
Sadaka yoyote ni sharti iwe na hali aidha ikuletee tishio la kifo. Ndio thamani yake Mungu anavyoitazama. Hebu sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Bwana anasema kwenye kitabu cha Mithali, mheshimu Bwana kwa mali zako.
Yes. Amen.
Mungu anatafsiri heshima yake kwenye mali zako.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Ndio maana tajiri aliyekuwa tajiri, Yesu alimwambia, kauze ulivyo navyo, kisha uje uwagawie maskini hawa ninaowaponya na kuwasaidia.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kisha ndo utakuwa umenifuata.
Amen. Yes.
Sasa neno kuuza, maanake kwanza hauna cha kutoa.
Amen.
Kwa sababu ya heshima ya Mungu, maagizo ya Mungu aliyoyatoa, unaamua kwenda kuuza property ulizonazo kwa ajili ya heshima ya Mungu alichokuagiza.
Yes. Ndio. Amen. Amina. Yes. Amen.
Kauze uje utoe sadaka. Imani ya watu wachache sana ambayo anaweza kufika mahali anasema nauza ile shamba kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Kila mtu akija kanisani, Mungu nibariki, nibariki nikutolee. Sasa Mungu anaweza kufanya, anaweza katuma hata mpagani tu hapa.
Ni kweli kabisa.
Akafanya kazi.
Kabisa kabisa.
Lakini akidai kwako, kuna kitu anataka kitokane na wewe mwenyewe.
Yes. Amen.
Kile kidogo unachoachia akiongeze kiwe kikubwa.
hicho hicho Amen.
Lazima kitu kitoke kwako ili kilete vikubwa zaidi.
ndio Amina.
Sasa yeye akakupe alafu wewe ndo uje umpe, manake amekuazima
kabisa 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 kabisa.
Manake ni kama vile amekwambia nenda ngome ya Yesu Kristo, ukifika pale Utaombewa, nitakupa hela mahali fulani alafu uende ukatoe. Unapaswa kutoa ulicho nacho.
Amen.
Hawataki kuitika tena. Nipe Isaka mwanao.
Amen.
Ingekuwa bora sana kama angemtoa akakaa kanisani kama vile ambavyo Ana alivyomuomba Mungu, akamwambia ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa madhabahuni awe anakutumikia.
Yes. Amina.
Mungu alimwambia akamchinje, amuue.
Amen.
Anataka sadaka inayotishia kifo.
Yes.
Sadaka ya Isaka.
Amina.
Sadaka ya Isaka ni ile ambayo inakupa kuwaza ni nini nikamtolee Mungu, sio kile kilichokuzidi.
Amen. Amina. Yes. Hapana.
Wakati fulani Yesu alikuwa ana ibada ya sadaka, kukawa na watu wakiwa wanakuja kutoa sadaka.
Amen. Amina.
Matajiri wakatoa kwa jinsi walivyokuwa wamezidiwa na mali, lakini mwanamke mmoja mjane, ndio kwanza hana mume,
Amen. Amen.
anadaiwa ada za watoto, ana mahitaji makubwa.
Yes. Amina.
Na Yesu alitakiwa ifanyike changizo la sadaka ili aweze kuipeleka injili sehemu anakokusudia kwenda.
Amen. Amina.
Yule mama akatoa senti 2 alizokuwa nazo.
Amen. Yes.
Yesu akasimamisha ibada.
Amen.
Akasema watu wote na matajiri wametoa vilivyowazidi, lakini huyu mwanamke mjane ametoa zaidi kuliko wote, kwa sababu ametoa senti 2, hata kila alichohitaji kwa ajili ya kula.
Wote. Yes. Ndio Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Jaribu hili Elisha alilifanya kwa mwanamke wa Sarepta.
Amen.
Alipofika wamebaki na mlo mmoja tu, wale wafe.
Yes. Ndio. Yes.
Anawaambia nikandie mkate kwa mdogo kwanza mimi nile.
Amen.
Mtumishi, mtu mgeni.
Yes.
Yule mwanamke akaingiwa na imani.
Amina.
Akamingia, akamwambia kwanza,
Yes.
tumebaki na pishi moja ambalo tunapika mimi na mtoto wangu.
Amen. Amen.
Hakuwa na mume, naye ni mjane.
Amina.
Tule, tukafe.
Yes. Amen.
Madai ambayo Elisha alienda nayo ni kama madai ya Yesu alipoenda kwa mwanamke Msamaria.
Amina.
Alimwambia nipe maji ninywe.
Yes.
Akamletea maji akanywa.
Amen.
Alipokuwa anakunywa maji akamwambia naomba unikandie na mkate.
Amen.
Maji alitoa kiurahisi, lakini mkate akafight, akapambana.
Amina. Amen. Yes.
Akamwambia tumebaki na kidogo, tule tufe. Elisha akamwambia lisikilize neno la Bwana,
Amina.
nikandie kwanza mimi nile.
Amen.
Sema usiogope.
Usiogope.
Ndio neno tu alilomwambia, usiogope kufa, usiogope kunipa kwamba utakufa.
Yes. Usiogope.
Lazima kuwe na hofu fulani
Amen.
ya kifo.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Akamwambia nipe mwanao wa pekee.
Amen. Yes.
Akaenda naye na kisu, anaenda kumchinja.
Yes. Amen.
Sadaka lazima uone kama vile inataka kukuua, kama vile unataka kupungukiwa.
Maumivu. Amen.
Kila ambacho unasema kwamba nikitoa ninaweza kufa, watoto wangu watakosa ada, familia yangu itakosa mwelekeo, nitakosa kodi, tafanya hivi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu ukishaona mahitaji yako kwamba ni ya muhimu kuliko mahitaji ya Mungu, umepoteza thamani.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Vizuri.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Asante Mungu, nimetokea Moshi Kilimanjaro.
Moshi Kilimanjaro, karibu.
Ndiyo.
Mimi ninasumbuliwa sana na magonjwa ya mifupa, lakini tangu nilipokanyaga madhabahu hii anzia tarehe 10 mwezi huu uliopita, mimi ni mtu ambaye nilikuwa hata kujisaidia kuchuchumaa chini nashindwa, lakini tangu nilivyokanyaga mahali hapa naona kila kitu kimenitoka, kwa sababu mimi nilikuwa naumwa pingili za migongo, mifupa kuwaka moto usiku silali, miguu inawaka moto kila mahali, yani nikawa silali. Lakini tangu nilivyokanyaga madhabahu hii,
Labda mama ungetuweka kwamba pingili za mgongo zilikuwaje?
pingili za mgongo zilikuwa zimesagika na mguu wa kulia ulikuwa umesagika pia, nikawa KCMC nimeandikiwa nifanyie operation, nikawa nimeichenga, nikawa naenda tu kila Jumanne naenda kwenye
Kliniki ya mifupa,
kliniki ya mifupa, nikaambiwa kwamba nikafanywa CT scan kila mahali, nikaambiwa kwamba sina ugonjwa bali nimepindika kwa ndani, na nikaambiwa mifupa yangu imesagika kwa ajili ya uzee.
mifupa imesagika.
Kwa ajili ya uzee.
Ehe.
Sasa nikawa nimesikia habari za mtumishi Kuhani Musa mahali hapa, historia yake na shuhuda zake, na kuna mwanajumuiya wetu ambaye alikuwa na matatizo ya kupatwa kichaa, akaja huko akapona. Basi mama yake akaniambia nenda Dar es Salaam utakutana na huyo mtumishi utapona. Sijawahi kumwona hata siku moja, namsikia tu.
Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Kwa hiyo ulitoka Moshi sehemu gani?
Nilitokea Moshi Kilimanjaro. Mtaa wangu ni wa Kiura. Mtaa wangu ni Kiura Kilema.
Kilema.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yako ulisikia ushuhuda kwamba alikuja huko akiwa kichaa.
Kuna mwanajumuiya wa jumuiya yangu alikupatwa kichaa, mpaka kule nyumbani alikuwa anafika huko anafanya fanya fujo, lakini alivyokuja kupona nikamuuliza mamake aliponia wapi au ni kwa mganga. Akaniambia hapana, nilienda Dar es Salaam kwa Kuhani Musa. Nikamwambia mbona simjui? Akaniambia kwa kuwa mtoto wako anakaa da, mweleze atakuchukua. Ndio akanichukua nikaja mahali hapa tarehe 10 mwezi wa 9.
Ungeongeza tena vigelegele vingine vizito.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu huyu ambaye amenileta mahali hapa, pia namshukuru huyu mtumishi ambaye ni kuhani Mungu ambaye amemteua na nikafika hapa kwa ajili ya mafuta na vyombo ninavyovitumia vya mahali hapa. Naona sasa hivi ni mzima, hata kuchuchumaa na chuchumaa, usingizi na upata kama kawaida.
Kwa mama, pingili za mgongo zimekaa vizuri kabisa.
Nimeona zimekaa vizuri, nimepona.
Umepona kabisa. Sungenyanyuka kwenye kiti chako ukachapa makofi mazito. Pingili za mgongo zokuwa zimesagika sasa ziko vizuri. Wamama, vigelegele viko wapi? Sema amina kubwa. Ayayaya, wewe wewe wewe, chapa chapa chapa, makofi mazito.
Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa majina naitwa Blandina Alois Bruno, natokea Mbezi.
Unaitwa?
Blandina Alois Bruno.
Ehe, karibu.
Natokea Mbezi. Nimekuja kumshuhudia baba yangu. Baba yangu alikuwa hana kazi.
Hana kazi, anaitwa nani?
Alois Bruno.
Alois Bruno.
Ndio.
Ehe.
Hata kama akipata kazi akiitwa, anaweza akarudi na 2000, 5000, yani ikizidi sana 10,000.
Kazi hiyo sasa. Tenda ya 2000.
Na ni injinia mkubwa tu wa umeme.
Injinia kabisa wa umeme.
Ndio.
Ehe.
Basi Ijumaa ibada ya kugusa msalaba nikaja hapa. Kuhani ukatabiri ukasema hivi kwamba kuna watu naona wanaenda kupokea milioni 500.
Ehe.
Basi mimi nipo hapa katikati ya ibada, baba yangu kule akapigiwa simu kwamba Bruno umechaguliwa kwenda kusambaza umeme kazi ya milioni 75.
Milioni 75.
Wewe ungesimama tena, nyanyuka kwenye kiti chako, chapa vigelegele na makofi makubwa. Woo! Hey!
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ushuhuda ni mkubwa sana jamani.
Yaani watu ambao mnasali katika ngome ya Yesu, hata kama una tatizo la namna gani, hapa hakuna shida ambayo inashindikana mahali hapa.
Hakuna ambalo haliwezekani kwenye ngome ya Yesu Kristo. Chapa makofi makubwa.
Ehe.
Mume wangu alianza kupata matatizo ya ugonjwa wa ngozi miaka sasa hivi ni miaka 9 sasa. Anateseka na ugonjwa wa ngozi kwa miaka 9. Mume wangu alikuwa ananuka ngozi, chumbani ulikuwa haulali, ngozi imeoza, kila siku unabadilisha mashuka. Asante Yesu. Asante Yesu.
Alikuwa na tatizo la kansa.
Alikuwa na tatizo la kansa baba, ya ngozi.
Kansa ya ngozi.
Usiku alikuwa halali, anakuambia naomba uje ukanisugue mgongoni kwa ajili ya kujikuna. Anachukua mawe, unamsugua, unamsugua, anapasuka kwa sababu ya muwasho.
Mawe.
Kwa hiyo anakuambia usiku anakuamsha, anakuambia njoo unisugue huku mgongoni, chukua hilo jiwe nisugue, nateseka. Usiku alikuwa halali, anakesha huko nje kwa ajili ya muwasho. Ngozi iliharibika, ngozi iliharibika, akakonda, akawa kama mtoto mdogo. Lakini nilivyomwambia kwamba aje kwenye madhabahu haya, akawa anabishabisha, akawa anakataa, akaendelea kusikiliza redio. Nikawa nakuja hapa, nakuja na sadaka ya kumkomboa. Bwana Yesu akaenda kumkomboa, akakubali kuja hapa, akaanza ibada ya Ijumaa, Jumanne, Ijumaa, Jumapili akawa akosi hata siku moja. Akaendelea kuja hivyo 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 hivyo. Hatimaye akaendelea kuchukua vifaa vya kiroho, akawa anatumia, akawa anatumia, akawa anatumia. Vile vidonda vikaanza kukauka, vile vidonda vikaanza kukauka. Akawa analala usiku sasa, akawa tena hajikuni sasa, na akawa hajikuni sasa.
Hey!
Ngozi ikaanza kurudi, ile ngozi yake ikaanza kuonekana, maana alikuwa kama jivu, jivu kabisa, yani jivu, sio binadamu, yani kama mzimu. Lakini hapa sasa hivi ninavyoongea, ile ngozi yake imerudi, ule weusi umeenda kuonekana, amepona.
Amepona.
Christopher.
Christopher Lugina.
Christopher Longina.
Lugina. Yeah.
Karibu mzee Christopher.
Yeah, nimekuja kuishukuru madhabahu hii toka nimehudhuria hapa, nilikuja naumwa sana ngozi.
Ulikuja unaumwa sana ngozi.
Ngozi ilikuwa inanisumbua sana, najiwasha, ilikuwa mweupe kama nimepakwa chaki. Nilikuwa
Wewe ndio yule mama alikushuhudia hapa Jumapili. Jumapili, huyu ndio mume wake yule mama alikuwa na kansa ya ngozi Jumapili, sio?
Amina.
Mzee, pole sana.
Shukrani kuona.
Ulisumbuliwa sana na kansa ya ngozi.
Sana, nimesumbuka nayo sana kwa zaidi ya miaka kama 5 6 hivi. Mimi kazi yangu ni kutembea na kujikuna tu mwili mzima. Sikai nikatulia kama hivi nilivyokuwa nimetulia hapa. Yaani muda wote nilikuwa mimi napiga, yaani mwili wangu kumejaa vidonda kwa ajili ya kujikuna. Lakini namshukuru Mungu toka nimefika hapa, nimetumia na vifaa vya hapa. Nashukuru Mungu ngozi yangu inaenda vizuri sana.
Umepona kabisa.
Naamini usiku nalala.
Unalala usingizi. Kansa imepotea.
Na kansa imepotea.
Nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi ya ushindi kabisa.
Amen. Yes.
Naitwa Hosana Evaristi. Nina ushuhuda mmoja. Mimi nilikuja hapa na matatizo kwamba nilikuwa naugua kwa muda wa miaka 10 na Ndio.
Miaka 10. Uliugua na nini?
Nilikuwa na mauza mauza tu, vitu vinatembea mwilini, ndani mwangu naona vitu vya ajabu. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuhangaika hospitali hawakupata jibu, nikawa naendelea kuumwa nusura kufa. Alafu baadaye watu wanaohangaika hangaika kwa makanisani nyumbani kwetu, ikaonekana kama nimetolewa kafara upande nilikuwa nimeolewa, lakini ilikuwa haijulikani ni nani. Kwa hiyo nikawa naendelea kuhangaika na maombi.
Lakini baadaye nikafunga siku tatu kavu, nikamwomba Mungu anionyeshe kanisa ambalo ana manabii wake amejisazia wasiomtumikia Mungu Baali, ili nikapone, kwa sababu watu wote walikuwa wamenisusa. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikasikia sauti inaniambia fungua redio, fungua redio. Sisikilizagi redio. Nikafungua redio ndo nikasikia siku hiyo wanasema kuhusu laana na muda wa saa 9 wa kusali. Ndo nikajua kuna Kimara Temboni. Nikaja tarehe 15 mwezi wa 9. Baada ya pale nikakanyaga chumvi, nikapita kwenye kisima, na siku ya uvumba na manemane nilikuwepo hapa. Ndipo nilipopokea muujiza wangu, kwa sababu baada ya pale nimerudi nyumbani nikamuona mtumishi Kuhani Musa anakuja ananiambia, nani ananiwekea mkono ananiambia sema maombi yako hapa, toa fellowship yako yote hapa, sema Mungu anakusikiliza. Wakati anasema akaja mtu amevaa nguo nyeupe tupu, amefanya hivi mikono, anamwambia kuhani huyo hapo, huyo hapo, anamwelekeza, lakini maneno anaongea mimi sisikii. Kuhani akaja mpaka kwenye mstari wangu tena akanisogelea, akasema nimekuambia sema, kwa sababu ile roho imeshikwa na imewekwa chini ya ulinzi, wewe sema, na lolote unalolitaka ndio Mungu analolifanya. Wakati naendelea kusema nikajikuta nimeshindwa kusema, nikasema Yesu, nikaanguka chini. Akaniinua akasema unalolitaka ndilo limekuwa. Baada ya hapo nageuka na waona kwenye ndoto shemeji zangu wawili wamekuja wamekuwa machizi. Akasema unaona Mungu ameshakufanyia, nenda huko uhuru. Baada ya pale Jumatano iliyopita nikapewa taarifa kwamba shemeji yangu mmoja wa Tanga amekuwa chizi na mwingine wa Kigamboni amekuwa chizi.
Nyanyuka juu, piga makofi.
Amina. Yeah! Yes!
Kile kile Yesu alichokuambia kwenye maono yako kimetimia juzi
ndio kama kilivyo. Na baada ya hapo ndugu zao wote wanakusanyana, wamepanda hadi ndege. Wakati walinisusa miaka 10.